Naam, ni kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans ambapo leo hii mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu hii wanakutana hapa ambao wapo karibu karibu na ofisi hizi za klabu ya Young Africans kwa ajili kuja kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji US Monastir dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa kule Tunis katika uwanja wa Olympic. Mchezo huo ni moja kama ambavyo unaweza kujionea hapo tayari big screen imeshafungwa, screen kubwa kweli kweli. Hii ni kuonesha jinsi gani ambavyo wa viongozi lakini wameamua kuwawekea furaha mashabiki wao hapa makao makuu kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo huu vizuri kabisa, kama ambavyo wanaweza kujionea mashabiki ambavyo wamejitokeza kwa wingi. Tayari mashabiki wameshafika ikiwa ni majira saa 12 kama na nusu hivi, lakini tayari ukiangalia unaona kabisa mashabiki jinsi ambavyo wamejitokeza kuja kushuhudia mchezo huu, kuja kuisupport timu yao licha ya kwamba hawakusafiri, lakini endapo watakapoomba dua na kuitakia heri timu yao popote ilipo, basi wanaweza kupata matokeo. Kumbuka Young Africans wamerejea tena Tunisia kwa mara ya pili katika msimu wa mwaka 2022 2023 baada ya kumfunga klabu ya African na kuhakikisha kufunga na kufanikiwa kufuzu katika hatua hii ya makundi. Wamerejea tena kwa kwenda sasa katika ile hatua ya kutafuta kwenda hatua ya robo finali, na msimu huu na safari hii wanakwenda kucheza na US Monastir majira ya saa 1 usiku kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini saa 11 kwa kule Tunisia. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea hapa nje ya jengo la makao makuu ya klabu ya Young Africans jinsi ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuonesha kuja hamasa kubwa kuja kuisapoti timu yao. Sisi tumeshatia timu hapa kuhakikisha kama tunakupa kila kinachostahili kupewa wewe kwa wakati huu kupitia Level TV ambapo kwa sasa unatutazama. Tumetia kambi hapa mapema nikiwa na wenzangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa update tofauti tofauti, lakini hii pia nataka tupige story na mashabiki katika mchezo huu wanasemaje. Kama ambavyo naona nyuso zao kwa sasa bado hawaamini kinacho kwenda kutokea katika mchezo huu baada ya jana mtani kuweza kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Horoya ugenini kule Guinea, goli ambalo limewaraza Simba na viatu. Lakini leo hii nao wanakwenda tena kupeperusha bendera ya taifa kwa maana ya kwamba bendera siku nyingine ya michuano ya kimataifa kwa upande wa CAF Confederation Cup dhidi ya US Monastir. Endelea kuwa na sisi hapo huku ambapo tunaendelea kupiga stori na mashabiki, watuambie kwanza wanajisikiaje kwa hiki ambacho kimefanywa na viongozi wao kuhakikisha kwamba wanawekea big screen katika makao makuu ya klabu kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo huu ambao ni mchezo muhimu kwa klabu ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu. Naam, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajionea hapo mwenyewe. Mashabiki tayari wapo katika makao makuu ya klabu yao Young Africans hapa maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo unaweza kuona kwa mbali ama kwa nyuma ya screen kubwa ambayo tayari inaendelea kupiga ngoma taratibu za Young Africans, wenyewe wanakuambia Yanga ni masoja wewe, Yanga ni masoja, huku akiendelea kusubiri mchezo wenyewe ambao utachezwa majira ya saa 1 kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini saa 11 kwa kule Tunisia. Kama ambavyo naona jengo la klabu ya Young Africans hilo kwa mbali nyuma hapo tu, lakini kiuhalisia kama ambavyo unaweza kuona kinachofurahisha zaidi ni kuwaona mashabiki wa Young Africans tayari wameshafika hapa mapema kweli kweli. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wao wamedhamiria kuja kuonyesha kwamba wanaisupport timu yao kwa namna moja ama nyingine. Wacha tupige story na moja baadhi ya mashabiki watuambie wanasemaje baada ya hiki ambacho saa 1 kinakwenda kupigwa hapa kipute cha dakika 90. Kama unavyoweza kumuona Fiston Mayele wakiwa wanaonyeshwa Mayele kabla ya kumuona katika dakika 90. Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda huyo wenyewe anakuambia mzee wa mikimbio mizuri kama ambavyo unaweza ukajionea hapo katika skrini hiyo. Hiyo ndio skrini ambayo itaonyesha mchezo moja kwa moja mubashara kutoka Tunis kule Tunisia katika uwanja wa Olympic kati ya US Monastir dhidi ya Young Africans saa 1 kamili. Mudathir Yahya, mmoja wa wachezaji ambao ameendelea kujizolea maarufu katika klabu cha Young Africans kwa siku za karibuni kutokana na aina performance yake ambayo amekuwa akionyesha katika pitch.